Today, I want to single out a certain dimension of being used as a vessel of honor. Nataka nigusie aina fulani ya jinsi sisi kama wana wa Mungu tunaweza kutumika kama vyombo vya heshima, na ni kutumika kama vyombo vya heshima katika kufungua malango yaliyofungika. Being used as vessels of honor in opening doors that were shut. Naomba tusome andiko, nitasoma kwa Kiswahili kisha nitaomba tukasomewe kwa Kiingereza. Maandiko yenyewe ni Zaburi 24 na mistari yake 10. Nchi na vyote vilivyo na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake, maana ameiweka misingi yake juu ya bahari na juu ya mito ya maji aliithibitisha. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila. Atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Hiki ndicho kizazi cha wamtafutao, wakutafutao uso wako, e Mungu wa Yakobo. Inueni vichwa vyenu, enyi malango, inukeni, enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu hodari, Bwana hodari wa vita. Inueni vichwa vyenu, enyi malango, naam, viinueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani huyu mfalme wa utukufu? Bwana wa majeshi, yeye ndiye mfalme wa utukufu. Neno la Bwana.
Psalms 24, 1 to 10. The earth is the Lord's and everything in it, the world and all who live in it. For he founded it upon the seas and established it upon the waters. Who may ascend to the hill of the Lord? Who may stand in his holy place? He who has clean hands and a pure heart, who does not lift up his soul to an idol or swear by what is false. He will receive blessing from the Lord and vindication from God his Savior. Such is the generation of those who seek him, who seek his face, O God of Jacob. Lift up your heads, O you gates. Be lifted up, you ancient doors, that the King of glory may come in. 8. Who is this King of glory? The Lord strong and mighty, the Lord mighty in battle. Lift up your heads, O you gates. Lift them up, you ancient doors, that the King of glory may come in. Who is he, this King of glory? The Lord Almighty, he is the King of glory.
Asanteni sana. Bwana anasema hivi, hoja kubwa anayoizungumzia ametaja mara tatu kwamba kuna malango, na anasema haya malango si ya jana, haya malango ni ya muda mrefu. Ambia mtu kuna malango ya muda mrefu rohoni. They are called ancient doors. Hayo malango yamekuwa hapo tangu mwanadamu wa kwanza. We are familiar with the story of Daniel. Danieli alipoomba hizo siku 21 from Daniel 9 to 12, tunaona jambo moja linatokea. Danieli ameomba, hawa watu wamekuwa kwa utumwa kwa muda mrefu. Maandiko yanasema malaika akatumwa. Alipotumwa akashika na akashikwa na wakuu wa giza. Hawa wakuu wa giza hawakutaka Israeli ipate jibu, maana Mungu alikuwa ameelekeza malaika jinsi wana wa Israeli watatoka utumwani mwa muda mrefu. Maana mtu ambaye amefungiwa mlango hawezi kutoka, hawezi kuingia. Kama alikuwa katika kifungo amekaa hapo muda mrefu. Kama alikuwa nje ya baraka amekaa nje ya baraka kwa muda mrefu. Basi jibu lilipokuja, Danieli akasema hivi, akaambiwa hivi na malaika, tangu siku ya kwanza ulipoomba, jibu lilitolewa likatumwa kwako na Mungu. Lakini anasema mkuu wa anga, the prince of Persia withheld me for those number of days.
Until God sent angel Gabriel, angel Michael to help disentangle me from the arrest. Na nikaja nimekuletea jibu. Na akamwelekeza na wakatoka utumwani. Hivyo ndivyo ilivyo, wapendwa. Katika ulimwengu wa kiroho kuna wazee. God is not talking about mere gates. Hazungumzi kuhusu malango ya kawaida. Anasema malango yanavyochungwa na bawabu, rohoni pia kuna malango na kuna bawabu wa kiroho. Walishikilia Danieli wakasema hawa watoke. Then Daniel was told, Daniel akaambiwa, nitakapotoka hapa bado ninaenda kupigana na wakuu wengine. I'm going to fight the prince of Greece and the king of Asia. Bado anasubiriwa na vita. Kwa hivyo majibu hayaji tu na ya kutoka. Maisha yako hayabadiliki tu like an automatic button. No, kuna vita. There is an engagement in the spirit. Tunaambiwa kwa hili neno ambalo tumesoma, inueni vichwa vyenu enyi malango ya kale, Bwana akapite. Huyu ni Bwana na nani? Ni hodari wa vita, ni jemedari wa vita. It takes war for the gate to open. Inagharimu vita ili malango yako yafunguke. Hayafunguki tu bure, hayafunguki kwa wepesi. Kuna watu ambao wamelinda, ni wakale. Walivyomzuilia babako ndivyo wanakuzuilia, walivyomzuilia babu ndivyo wanavyokuzuilia, walivyowazuilia waliokutangulia ndio kazi yao. Kazi ya bawabu mlangoni ni kuhakikisha wa kuingia anaingia, asiyestahili kuingia haingii. That's their work. Hivyo ndivyo inasema, na wanaambiwa, neno linatuambia ili hata Bwana mwenyewe aingie lazima kuwe na nini? Vita. Ni Bwana wa vita, ni jemedari wa vita, ni hodari wa vita. Kwa hivyo bila uhodari wa vita malango hayatainua vichwa, Bwana hataingia. Praise the name of Jesus. Lakini katika Zaburi hii tunapata mwelekeo mzuri, na mimi nataka mtoto wa Mungu siku hii ya leo malango yako yafunguke. Nataka kabla ya mwaka huu kuisha malango yako yafunguke. Ya wengi yamefunguka, na wewe ni mwana wa Mungu tu kama wao. Natamani yako ifunguke. Danieli alifanya nini akafunguliwa malango? Bwana wa majeshi anafanya nini akafunguliwa malango? Naomba na wewe ukafanye, ukapatikane kama chombo cha heshima. Ile divai mpya ambayo Bwana amepanga amekuandalia, Bwana akikuangalia anaona wewe ni mkoba unaweza kubeba hiyo divai mpya, hautapasuka. Lile vazi ambalo limeraruka, Bwana anataka kupachika kiraka, Bwana akikuangalia anasema hili ni vazi jipya, litararuka nikipachika kiraka. What must we do for our spiritual doors to open that our blessings may manifest in the physical? Daudi ameanza kwa kusema hivi: nchi na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Maana ameiweka misingi yake juu ya bahari na juu ya mito ya maji ameithibitisha. The first thing you do in your life, wakati unataka malango yako yafunguke, ni kumtambua Mungu kama msingi wa maisha duniani, mbinguni, chini ya dunia na vyote vilivyomo. Praise the name of Jesus. Huwezi itanishwa na Mungu kama mwanawe kama hujayapeana maisha yako kwake. Inaanza na kutambua nilicho, nilivyo na ninakoelekea ni kwa mkono wa Bwana. Huo utambuzi ukikosa kwa maisha yako, utaishi maisha ambayo hayana msimamo. Ukiitwa kwa mila na tamaduni ambazo zinamwabudu Mungu wa mlima Kirinyaga, utaenda. Ukiitwa kwa sherehe ambazo zinamtambua Yehova Wanyonyi na Yesu wa Tongareni kama Mungu, utaenda. Ukiitwa katika ibada ambazo zina utamaduni ambao unamuudhi Mungu, utaenda. Maana hujui Mungu wako ni nani, utamtoshanisha na wengine. Lakini ukimtambua jinsi Daudi anamtambua na anasema, ninyi eleweni, mbingu na nchi ni mali ya Bwana na vyote vilivyomo. That's our first step, kwamba kinachompendeza Mungu tutafanya, kisichompendeza Mungu hatutafanya. Anachopenda Bwana tutamsaidia kupenda, anachochukia Bwana tutamsaidia kuchukia. Two cannot work together unless they agree. Amosi 3:3 inasema hivi kwamba wawili hawawezi kutembea pamoja wasiokubaliana. Nawe ili Bwana wewe akusaidie malango kufunguka, lazima mkubaliane na yeye kwamba napenda hiki, sheria yangu inasema hivi, Usiibe, usiue, usifanye usherati, usidanganye, usiabudu miungu mingine, usitamani mke wa jirani na mali yake na kadhalika, ndiyo sheria yangu. Na useme Bwana unachukia usherati na mimi nitachukia usherati. Bwana unachukia ushuhuda wa uongo na mimi nitachukia ushuhuda wa uongo. Bwana unachukia wizi na mimi nitachukia wizi. Bwana unachukia tamaa ya mali ya mtu na mimi nitachukia tamaa ya mali ya mtu. Bwana unachukia miungu mingine kuabudiwa nami nitachukia miungu mingine kuabudiwa. Ameanza hivyo. Nchi na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana. Jitambue kama mali ya Bwana. Mali ya mtu haifanyi vitu jinsi inataka. Praise the name of Jesus. Ukiwa mke wa mtu hutarudi kwako wakati unataka. Jitambue kama mali ya Bwana. Ukiwa mtoto wa mtu hutaingia hilo boma wakati unataka. Ukiwa mwananchi wa Kenya hautafanya kile unataka, maana Kenya ina nini? Sheria. Hata kanisani tuna sheria. Bwana anasema jitambue kama mali ya mtu. Mali ya mtu anafanya mambo jinsi yule mwenye mali anataka, si jinsi yeye anataka. Do you consider yourself as someone's property or you consider yourself an independent radical general? Ukimtambua Bwana kama Bwana juu ya maisha yako na wewe kama mali yake, basi mtatembea pamoja. Pili, Daudi anasema hivi, ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Wapendwa, wajua nini? Unapomtambua Bwana na kujitambua kama mali yake, kitu cha pili Bwana anaangalia ni tabia yako. Character is key for being used by God as a vessel of honor. Maana tabia yako itachangia maelewano yako na Bwana. Huwezi kuokoka ukawa Mkristo ukaishi jinsi ulikuwa unaokoka unaishi ukiwa duniani. Maneno yanaanza kuwa na umuhimu mpya. Unajua si tu chochote kitapita kwa kinywa changu. Mawazo yanaanza kuwa na njia mpya. Hutawaza tu chochote na kuruhusu shetani kuchezea akili yako kama uwanja wa michezo. Hapo hapo nimesema Warumi 12:2 1-2 inasema hivi: msikubaliane na mitindo ya ulimwenguni, bali badilisheni tabia zenu kwa kubadilisha nia. Don't be you conformed to the patterns of this world, but be you transformed by the renewing of your mind. Kwa hivyo ulivyokuwa ukiwaza kule ulikuwa unapatikana kama hujaokoka, upatikani sasa. Wale watu ulikuwa unakaa nao kabla hujamjua Mungu, ukai na wao tena. Vile vitu ulikuwa unafanya kwa sababu humjui Mungu, huvifanyi tena. You are transformed. Your mind is renewed. Then inaendelea kusema that you may test and see what the perfect will of God is. Ili upate kuonja na kutambua yalivyo makamilifu mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Wapendwa, kuna watu watatoka duniani kama hawajaonja hata chembe kidogo sana cha mapenzi ya Mungu juu ya maisha yao. Na nimesema tunajua mapenzi yake, amesema Yeremia 29:11, na yajua mapenzi yangu juu ya maisha yenu, ninajua mipango niliyonayo juu yenu, kuwatenda wema, kuwapa kesho bora na tumaini, wala si uharibifu. But scripture say for you to test that, character must change. Ili uonje hayo mapenzi mema ya Bwana juu ya maisha yako, lazima tabia ibadilike. Lazima uachane na matendo na mitindo ya duniani. Lazima akili yako ibadilishwe. Lazima tabia yako ibadilishwe. That is only the time you can now taste and see what the perfect will of God for your life is. Are you transformed or you are the same old person even before you received the Lord? Umebadilika. Mazungumzo yako yamebadilika. Matendo yako yamebadilika. Tabia zako zimebadilika. Rafiki zako wasiojali wanasema nini, umewabadilisha. Umeachana na wao. Zaburi 1:1 inasema, amebarikiwa yule mtu asiyesimama kwa njia za wenye dhambi, yule mtu asiyeketi kwa vikao vya watu wenye dhihaka, yule mtu asiyetembea pamoja na waovu. Character. Inasema, lakini yule anayefikiria neno la Bwana na kulitafakari Ni kama mti uliopandwa kando ya maji mengi. Hautaogopa wakati wa kiangazi, majani yake yatakuwa kibichi, atazaa matunda hata kwa uzee wake. Imeanzia kwa tabia kubadilika. Ili uonje mapenzi mema ya Bwana juu ya maisha yako pale juu, unatembea wapi? Unakaa wapi? Unasimama wapi? If the Lord is interested in my details as minute as where you stand, as where you walk, as where you sit, how much more about what you say and think. Daudi anasema kuna mtu ambaye ataupanda mlima wa Bwana. Kuna mtu atasimama katika uwepo wa Bwana, that is carrying the presence of God with you, housing God. Bwana asifiwe. Ili uwepo wa Bwana uwe kwa maisha yako, kuna mambo ya badilika. Huko ndiko kupanda mlima wa Bwana. Mlima wa Bwana unasimamia uwepo wa Bwana. Huko ndiko kukaa katika patakatifu pa Bwana. Na anasema ni mtu mwenye mikono safi, ni mtu mwenye moyo safi, moyo mweupe, mkono safi. Are your hands clean? Is your heart pure? Naomba tusomewe Mathayo 5:8.
Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu.
Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona. Kukua, ili Mungu alinde uwepo wake kwa maisha yako, kuna mambo lazima yabadilike. Moyo wako lazima uwe mweupe, mikono yako lazima iwe safi. Hao ndio watakaa kwa uwepo wa Bwana. Hao ndio watakaa kwa patakatifu pa Bwana. Hao ndio watakaokwea mlima wa Bwana. God cannot stay with you if your heart schemes evil. Mithali 16 inaongelea kuhusu 16 kuanzia mstari wa 6. Vitu 6 na 7 ambavyo Bwana anachukia. Mojawapo wa hivyo vitu ni nini? Moyo unaopanga maovu. Imagine Bwana akisema anakuchukia na unamuomba akubadilishie maisha. Moyo lazima uwe mweupe, mikono lazima iwe safi. Kama unaumwa ukiona mtoto wa mtu anafanikiwa, kama unaumwa ukiona ndoa ya mtu imesimama, kama unaumia ukiona mtu amebarikiwa anatajirika, basi Bwana anasema hawezi kuwa kwa maisha yako. Your heart cannot carry it. Your heart has to be clean. Your hands have to be pure. Moyo wako lazima uwe mweupe, mikono yako lazima iwe nini? Safi. Bwana anaangalia moyo. Naomba tusomewe Mathayo 15, Matthew 15 verse 18 and 19, verses 18 and 19.
Bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni,
Vitokavyo kinywani vyatoka moyoni.
navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi.
Unajisi ni kinyume na moyo mweupe au safi. Kitu kisafi ni tofauti na kitu kimetiwa najisi. Bwana anasema kile kitu unatoa kwa kinywa chako kimetoka moyoni na kina kunajisi. Na Bwana amesema walionajisiwa hawawezi kuwa kwa uwepo wake, hawawezi kupanda mlima wa Bwana, hawawezi kukaa kwa makao ya Bwana. Hebu yataje
Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivu, ushuhuda wa uongo na matukano.
mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivu, ushuhuda wa uongo na matukano. Biblia inasema hivyo vitu vinanajisi mtu. Huyu ni mtu ambaye ataomba Mungu muda mrefu sana bila majibu, maana ni chombo cha udongo. Lakini kuna watu wanakaa kwa uwepo wa Bwana, maana mikono yao ni safi, mioyo yao ni myeupe. Mikono inasimamia matendo. Kwa biashara unakataa wizi, pesa zikiingia zinaingia zikiwa safi. Kwa ndoa unalinda heshima, unafanya mambo yanampendeza Bwana. Hiyo ndiyo mikono misafi, hiyo ndiyo mikono safi. Hao ndio watu wanaushirika na Mungu. Moyo mtu akiangalia unawaza mazuri, unasema yule mtoto maskini hana masomo, nitamsaidia vipi? Ndoa ya fulani imekuwa na vita, tuwaombee. Kanisa limekuwa na hii shida, tulisaidie. Bwana akiangalia mawazo ya moyo, akiangalia mikono, matendo, anaona utakatifu, anakaa na wewe. Genesis chapter 6 verses 5 and 6.
Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote.
Bwana asifiwe. Aliangalia mwanadamu, akaangalia moyo. Alipopiga hesabu, anasema mawazo ya mwanadamu yote siku hizo zote yalikuwa yanawaza nini? Maovu. Akafanya nini?
Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, Huzunika.
Bwana Asifiwe. Kugairi, aligairi na akahuzunika. Kugairi in English is to regret. And sorrow filled his heart. He regretted and he mourned that he had created man. Kwa sababu gani? Biblia zingine zinasema alipoangalia mawazo ya moyo wake tangu utotoni mpaka uzee, ndivyo maandiko mengine yanasema. From their childhood the thoughts of their hearts were evil, and he regretted creating man, and he grieved, akahuzunika. Huyu niliumba kwa nini? Huyu anatokana na mimi kweli? Huu uovu umejaa moyo wake siku zote. Alipogairi, alipojutia kumuumba mwanadamu, alipohuzunika, akaamua jambo. Tusome.
Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana naghairi ya kwamba nimewafanya.
Mungu akasema wacha dunia ishe, nianze upya. Hata wakati wa Musa kuna wakati alitaka kuanza upya. Mungu akamlilia akamwambia, Bwana, mataifa yatasema ulikosa nguvu ya kuwafikisha Kanaani, naomba ukawasamehe. Wakati wa Nuhu alisema sitaki msamaha, alifagia mpaka wanyama na vyote vitambaavyo nchini vikafa kwa sababu ya mwanadamu. Shida ilikuwa nini? Moyo. Daudi akaendelea kusema hivi, mstari wa 5, atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Hiki ndicho kizazi cha wamtafutao, wakutafutao uso wako, e Mungu wa Yakobo. That's point number 3. You must deal with your spiritual heritage. Lazima ushughulikie urithi wako wa kiroho. Jumapili mbili zimepita hapa nilizungumzia kuhusu urithi wa kiroho kwa kirefu, Jumapili nzima ikawa hotuba yetu ya siku hiyo. All of us inherit something from the spirit. Sisi sote kuna kitu tumerithi wapi? Rohoni. Nilitaja vitu kadhaa ambavyo watu wamerithi rohoni. Kwa wale walikuwepo, mnakumbuka nini? What can you inherit from the spirit? Unaweza rithi magonjwa, unaweza rithi laana,
Maskini.
Nini? Umaskini tuliona kwa maandiko unaweza kurithi. Eti? Vita ambavyo havijaisha unaweza kurithi, na vitu kadhaa ambavyo tuliona. What is your spiritual heritage? Kuna watu wamezaliwa kwa familia na hawajawahi kuchukua muda wakauliza, hiki kizazi chetu ni nini kinaendelea? Watu hufa umri gani? Watu hufanikiwa umri gani? Ni nani ana biashara? Ni nani ana ajira? Ni ndoa ngapi zimesimama? Ni nani anafurahia maisha? Ni nani hateswi na mume ama na mke? They just live like life is normal. Tunapitia jangwani kwa muda fulani tukiandaliwa na Bwana, lakini hali ikibaki hivyo miaka nenda miaka rudi, kuna jambo ambalo halijashughulikiwa. Mungu aliwaambia Waisraeli katika Isaia 51, angalieni lile jiwe ambao mlichongwa kwalo, angalieni lile shimo ambalo mlitolewa kwalo, angalieni baba yenu Abrahamu na Sara, nilivyowafanyia na nyinyi nitawafanyia. Look at the rock from which you are hewed. Look at the soil, at the hole from which you are removed as soil. Look at your ancestors, Abraham and Sarah. As I did with them, so do I want to do with you. Nilizungumza sana kuhusu urithi wa kiroho. Usiposhughulikia urithi wako wa kiroho, mwana wa Mungu, kilichowafanyikia wale kitakufanyikia. Malango yaliyofungiwa wale utafungiwa wewe. Lazima utoke uwe utofauti, uangalie, utathmini. Masadukayo wakamwendea Yesu akamwambia, Bwana, paliishi kati yetu mtu ambaye alimwoa binti, wakakaa naye miaka waliokaa naye akafa bila kupata mtoto. Huyu mke akaolewa na wanaume ndugu zake wengine, wote kwa jumla wakiwa wangapi? 7. Wote wakafa, wakamwacha binti na bila mtoto. Mbinguni atakuwa mke wa nani? Yesu akawajibu alivyowajibu. Kulikuwa na roho ya utasa kwa hii familia, kulikuwa na roho ya vifo vya mapema kwa hii familia. Maandiko yanasema, angalieni, umechongwa kutoka msingi gani? Wewe ni mchanga uliotolewa katika shimo gani? Jinsi rangi ya shimo ilivyo ndivyo rangi ya mchanga ilivyo.
Jinsi rangi ya ule mwamba uliochongwa kwalo kama jiwe, hivyo ndivyo rangi ya jiwe litakuwa. What stone are you hewn from? Which hole were you dug from? Bwana anasema ilivyokuwa kwa wao, nawe itakuwa hivyo. Have you dealt with your spiritual heritage? Umetaka kujua kulifanyika nini kwetu? Kuna mzee mmoja ananifurahisha katika Mambo ya Nyakati 1 mlango wa 4 mstari wa 9. Anaitwa nani huyo mzee? Anaitwa nani? Yabezi. Alipoteseka akateseka, akasema hapana, hii haionekani kawaida. Akaanza kutafuta. Maandiko yanasema akatambua mama yake alimuita Yabezi maana alikuwa na uchungu na maisha yake yalikuwa yamebeba nini? Uchungu. Akafanya jambo. Yabezi alimlilia Bwana. That's what your Bible says. Akamwambia, Bwana, laiti unganibariki kweli kweli, laiti mkono wako ungekuwa juu yangu, laiti unganiondolea uchungu, laiti ungenipanulia mipaka. Na maandiko yanasema naye Bwana wa Israeli akasikia na kumjibu nani? Yabezi. Yabezi hakukuwepo akiitwa, maana alikuwa mtoto mchanga. Kwa hivyo ili apate kujua mama yake alimzaa kwa uchungu, ndivyo akamuita vile. Alifanya nini? Uchunguzi. Praise the name of Jesus. Have you investigated your background? Nataka nisome vizazi viwili tu kwa Biblia, alafu tuende kwa hiyo hoja nyingine. Naomba nisomee Kutoka 17 mstari wa 14 hadi wa 16. Malango yanafungika wakati fulani kwa sababu ya ulikotoka, misingi. Soma.
Kutoka 17:14 hadi 16. Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa, usiwe tena chini ya mbingu.
Nitaufuta ukumbusho. Yaani watu wakikaa hawatakuwa wanakumbuka kuliishi mtu anaitwa fulani. Na wewe umekaa hapo, Bwana asifiwe. Wewe uko tu. Na Bwana amesema hawa kufikia 2030 hakutakuwa na mtu kwa hii boma. Nitafuta ukumbusho kabisa. Endelea.
Musa akajenga madhabahu akaita jina lake Yehova Nisi.
Mungu wa vita. Yehova Nisi inamaanisha Mungu wa vita ama ushindi wa vita.
Akasema, Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi.
Bwana ameapa kwa hicho kizazi atakuwa na vita kizazi baada ya alivyotesa babu, ametesa baba, anatesa mjukuu mpaka amalize. Kumbukumbu yake ameapa atafutilia mbali. Itakuwa tu historia kwamba kuliwahi ishi fulani siku fulani. Ikifuatiliwa watoto walienda wapi, hakuna mtu. Ikifuatiliwa wajukuu walienda wapi, hakuna mtu. Ikifuatiliwa vitukuu vilienda wapi, hakuna mtu. Maana Bwana aliapa kwa matendo yake. To which heritage were you born? Where are you born? What is the spiritual heritage you inherited? And what heritage are you creating for those you brought on earth? Wewe kwa matendo yako unawaachia urithi wa aina gani wa kiroho wale umewazaa kama watoto? Maana miaka 100 sote hatutakuwa hapa. Wale utakuwa umeacha nyuma watakuwa wamebaki na nini? Ni urithi wa baraka ama ni urithi wa vita na Bwana? Na si Amaleki peke yake, kuna nyumba nyingi nilihubiri wakati huo nikiwaeleza. Nyumba ya Yeroboamu Mungu aliapa hivyo na akamaliza. Nyumba ya Ahab Mungu alitumia Jehu alivyoapa akamaliza. Nyumba ya Eli Mungu aliapa na akamaliza. Nyumba ya Sauli Mungu aliapa na akamaliza. What is your spiritual heritage? Umerithi nini rohoni? Kuna watu ambao wanafurahia maana wamezaliwa kwa urithi bora. Naomba nisomewe Isaia 54:13.
Na watoto wako wote
Underline wote. Praise the name of Jesus. Blessed are you if you are born in such a generation. Mahali Mungu ameapa, anasema watoto wako, there is no black sheep in that family. Ati yule wa kwanza ni engineer, wa pili amefanikiwa kwa biashara, wa tatu ni mkulima hodari, wa nne mfanyabiashara mzuri, wa tano anaendesha ndege. Miaka kamoja tu shetani aliiba kamepotelea kwa chini. Biblia inasema watoto wako wote watafundishwa na Bwana. Alafu
Na amani ya watoto wako itakuwa nyingi.
Bwana asifiwe. Hawatatukuwa na amani, hapana. Bwana hajasema na watoto wako watakuwa na amani. Hiyo ni kuacha nje maneno ya Mungu. Amesema amani yao itakuwa nyingi. Imagine mtoto akienda shule anapewa hekima na Mungu. Kile mwalimu hawezi funza, Mungu anafunza mtoto. Imagine mtoto anataka kuoa, ajui mke kati ya hao wanawake wote atakuwa yupi. Mungu anamuongoza, anamwambia huyu ndio mume wako, huyu ndio mke wako. Fikiria mtoto wako anataka kuweka biashara, ana mawazo tano ya biashara anataka kuweka. Anashangaa ni hii ama ni hii. Bwana anamtokea anamuuliza kama Suleimani, nikufanyie nini? Anamwambia nataka biashara, nisaidie nifungue gani, anamuonyesha. Alafu huyo mtoto anakaa na amani tele. Swali langu kwako ni hili, mwana wa Mungu, tunapoamini Mungu malango yafunguka. Umezaliwa na Amaleki ukapewa vita vya urithi, ama umezaliwa kwa kile kizazi Bwana anasema atafundisha watoto wako wote na amani yao itakuwa tele. Si Mungu atusaidie tutathmini na tushughulikie urithi wetu wa kiroho. Umbali ambao unaenda unategemea misingi. Daudi akauliza katika Zaburi 11:3, misingi ikiwa imeharibiwa wenye haki watafanya nini? Alijua. Hata kwa Zaburi 51 akitubu anasema, wewe wajua nilichukuliwa mimba, mama yangu alinichukua mimba katika dhambi. Anajua hiki kinachonitesa hakijaanza na mimi, kimeanza na nani? Wazazi. Kiliwatesa. Na mimi nikazaliwa kwa hiyo dhambi na ndio inanitesa. Na ndio analia hivyo. Unaweza kutaka kufanya haki, lakini misingi ikiwa utafanya nini? Lazima utumike kama chombo cha heshima. Katika Warumi 7:15 Paulo akasema, vitu ambavyo nataka kufanya sifanyi, vitu vibaya ambavyo sitaki kufanya ndio najipata ninafanya. Nani ataniokoa na huu mwili wa kifo? Generation. Amefanyika pastor, amebeba mafuta makubwa ya Mungu, anafufua mpaka wafu, mavazi yake anatoa magonjwa na kutoa mapepo, lakini bado anang'ang'ana. Jambo la mwisho ambalo lazima ufanye, la nne, ili malango yako yafunguke, mwana wa Mungu, ni kupigana vita. Praise the name of Jesus. Ni kupigana vita. Kuna watu wanakuja kuniona kwa ofisi na wanaenda kabisa. Maana ninamwambia kufanikiwa utafanikiwa, lakini wewe ni wa kufunga mara tatu kwa wiki. Kufanikiwa utafanikiwa, lakini wewe ni wa kutoa sana kwa nyumba ya Bwana ikijengwa. Mungu alisema ameona kumbukumbu ya nani kwa Biblia? Ameiweka nini kama kumbukumbu? Cornelius, asante mama. Akasema Cornelius, umeomba, umefunga na umetoa sana, mpaka pesa zako, matoleo yako yamekuwa nini mbele zangu? So nyumba ya Cornelius, Mungu anasema hii sitawahi sahau. Hiyo ndio maana ya kumbukumbu. Lakini nyumba ya Amaleki anasema nini? Hii haitawahi kumbukwa. Wewe umezaliwa wapi? Ukishajua hayo, mtoto wa Mungu, ingia kwa vita. Kama watu wa kwenu wengi walitoa kwa ile madhabahu ingine, si uweke kumbukumbu mbele za Mungu? Bwana akiangalia anasema kama si huyu, kanisa la Bwana lingejengwa. Kama si huyu, watoto wa Sunday school hawangejua chochote. Kama si huyu, Kitengela haingekumbukwa. Ingeisha, ningefagia kwa ghadhabu vile nilifagia Sodoma na Gomora. Weka kumbukumbu, pigana vita. Jitolea kwa njia ya kipekee. Mbingu ikiangalia, Mungu anasema hapana. Kwa hii kizazi sijaona mtu amefanya kesha kama huyu. Sijaona. Kwa hii kizazi sijaona mtu amechukia dhambi kama huyu. Mungu alisema nini kuhusu Daudi? Nimempata mtu. Nimempata mtu ambaye moyo wake unanililia mimi. I found a man after my own heart. Yaani Daudi kila mahali alikuwa anafikiria nitamfurahisha aje Mungu. Mungu akaangalia Kornelio akasema hapana, sijapata mtu kwa hiki kizazi ametoa kiasi. Wakati anafagia dunia kwa maji akaangalia Nuhu akasema, kwa hiki kizazi sijamuona mtakatifu kama huyu. Wakati wa Ayubu shetani akienda kumshtaki mbinguni akamwambia kwa wanadamu wote sijaona mkamilifu kama huyu. Set a memory before God. Praise the name of Jesus. Set a memory. Wewe unaweka kumbukumbu gani mbinguni? How much are you fighting for your destiny? Bwana akiangalia anajaa na hasira kwa kile mababu wamefanya, uasherati, ulevi, kuuza pombe ikiharibu maisha ya watu, kuvunja ndoa za watu, kutengeneza mali kwa ulaghai.
Wakati ghadhabu yake inapanda, akiangalia kwako anaona nini? Mungu alimwambia Yeroboamu, wafalme wengi wametenda dhambi Israeli, lakini dhambi yako inawashinda wote. So God compares, he keeps records. Alivyoangalia hao wapendwa akasema hakuna watakatifu kama hao. Akaangalia hao waovu akasema hakuna muovu kama wewe. Akikuangalia mimi na mimi wewe na anasema nini? Si Mungu apate tu jambo. Kulikuwa na mfalme alikuwa anaenda kufa. Mungu alikuwa ameamua afe, lakini akaenda mbele za Mungu. Akaambia Bwana, nimekutendea mambo mengi mema. Nimetoa sanamu Israeli, nimejenga madhabahu yako, nimetengeneza vizuri wa makuhani, nikawapa mahali pa kukaa, nikaamuru kanisa nikawapa posho lao. Haya mazuri mengi, Mungu kumbuka tu ngapi? Aliishi ama alikufa? Aliishi. What can you lift before the Lord? Ni nini unamfanyia Bwana? Hata ukiita mbingu anasema huyo mkamjibu. Hata kama anafagia Kitengela, hapana, kwa sababu ya Abrahamu mtumishi wangu, wacha Lutu asife pamoja na wale wanakufa Sodoma na Gomora. Maana agano ya Abrahamu alikubali kumtoa hata mwanao. Mungu akasema, hakika najua unanipenda, kama nikukubariki nitakubariki. Are you fighting? Naomba nisomee Wakorintho wa kwanza 4:20.
Kwa kuwa ufalme wa Mungu si maneno matupu tu, bali ni nguvu.
Asante. Finally, I got the Bible verse. Ufalme wa mbinguni hauji kwa maneno matupu tu, ila kwa nini? Nguvu. Na Yesu akatuambia katika Mathayo 11:12, tangu wakati wa Yohane Mbatizaji hadi sasa ufalme wa mbingu unapitia vita na wenye fujo watachukua kwa lazima. Wewe unafanya mambo kwa ulazima wa kiroho ama unalala? What are you doing about your situation? Your doors will not open automatically. Maandiko yametuambia hivyo. Milango yako haitafunguka kwa maneno matupu. Unaweza kupanga, ukaandika maono yako, ukajaza karatasi na kitabu, lakini Biblia inasema haitakuja kwa maneno matupu tu. Unahitaji nini? Si useme kwa sauti, unahitaji nini? Si useme kwa sauti, unahitaji nini? Nguvu. Force. Yesu akasema the violent shall violently take it or shall take it by force. Are you violent enough in the spirit? Ama mapepo yakikuona yanatabasamu, yanasema huyu acha apige tu kelele, yake ni empty words, yake ni maneno matupu, aendelee tu. Are you a threat to them or you are an ally? My friends, kwa maneno matupu malango hayatafunguka. Neno limetuambia ni nani huyu mfalme wa utukufu? Bwana wa majeshi, yeye ndiye mfalme wa utukufu. Wewe ni jeshi la Bwana ama wewe ni raia? Wewe ni wa maneno matupu ama wa maneno ya nguvu? Tusimame.